Je, imetokea siku umepoteza smartphone yako, namaanisha simu za Android, na unataka kuitafuta? Basi leo nitakuonyesha njia au mbinu ambazo utazitumia katika kuirudisha smartphone yako. Hatua ya kwanza kabisa, utaenda katika mtandao wa Google. Baada ya kuingia katika mtandao wa Google, utakachoandika utaandika find my phone kama unatumia simu ya Android. Kama unatumia simu ya iPhone utaandika find my iPhone, lakini leo nitaelezea kutumia tu find my phone kwa watu watumiaji wa Android. So baada ya kuingia katika find my phone, utaingia kwenye device manager. Baada hapo itaniambia niweke password yangu, kwa hiyo nitaandika password au wewe utaandika password yako ya Gmail unayotumia. Baada hapo uta sign in. Hapa itanionyesha smartphone zangu ambazo zipo nimezi linki, lakini pia kuna simu tofauti tofauti ambazo unaweza ukawa umeziona ambazo ushawahi kuzitumia, lakini simu ninayotumia sasa hivi ni Tecno L Plus, Tecno L9 Plus ninayotumia. Kwa hiyo naweza nikaona hapa, naweza nikailink kama mfano nimeipoteza muda mchache uliopita, kuna mtu kaifisha, ina maana nikabonyeza button ya kubonyeza link na itaniambia, je, unataka kuipigia simu hiyo nani kuipiga? Kwa hiyo unaweza ukaisikia hapo simu yangu inaita. Kwa hiyo kama ni simu ambayo ilikuwa ni mtu ameiweka mfukoni mara moja, uta uwezo wa kuiona na kumwambia nirudishie simu yangu. Kwa hiyo hivyo ni rahisi, lakini pia sistimu hii pia inatuwezesha kuilock. Kwa mfano simu yako ina data ambazo hutaki zionekane, utaenda sehemu ya lock. Kwa hiyo baada hapo utaandika password ya nani, new password, uta confirm password, afu utaweka phone number ambayo ni option. Baada hapo ukibonyeza lock, ina maana hiyo simu mtu hata akiflash hawezi kuona data zako ambazo umeziweka. Lakini pia features nyingine ambayo una uwezo kuitumia vizuri zaidi ni locate, ni kutrack simu yako ipo sehemu gani. Kwa hiyo unabidi ulocate, lakini hii ya kulocate inabidi ufanye kipindi ambacho ni muda mchache toka uibiwe simu, kwa maana ukichelewa mtu anaweza akaizima simu. Kwa hiyo ikizima simu ina maana GPS ya simu inakuwa iko off, kwa hiyo hii Google itashindwa kulocate. Kwa hiyo unabidi ufanye mapema. Kwa hiyo nitaenda nitaonyesha hapa kwenye kulocate na itaonyesha hapa simu yangu mahali ambapo ilipo. Kwa hiyo inaona kabisa, inaniambia kabisa kwamba simu yangu ipo karibu na soko la Mwembe Pacha, ambako ni hapa nilipo. Nikitoka nje nikichungulia naliona soko la Mwembe Pacha, na nina uwezo nikazoom mpaka nikaona kabisa nyumba ambayo simu yangu imeibiwa na inatumika. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kumbuka kabisa kwamba endapo umeibiwa simu yako, haraka tafuta hata simu ya mtu mwingine, ingia kwenye www.google.com android/device manager, utaanza kuweka hizo information haraka haraka na kuiona simu yako kabla aloiba simu yako hajaizima au hajafanya kitu kingine ambacho kitazuia kupatikana kwa simu yako. Ni rahisi zaidi, na hata mimi nimekuwa nikiitumia, sababu kwa mfano hapa simu yangu iko mbali, lakini nikibonyeza link simu yangu inaita kama unavyoisikia. So asante sana kuangalia tutorial hii. Kama umeipenda, kumbuka kusubscribe na kuweka maoni yako, au ukiwa na swali lolote unaweza ukaweka sehemu hapo ya comments katika YouTube channel yangu, au una request kitu chochote ambacho ningependa nikifanye, basi usisahau kuweka chini ya comment, na kumbuka kushare video hii.